Mambo vipi mwana michezo? Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wametangaza jezi zao, lakini pia wananchi wametangaza jezi zao, na hiki ndicho unachokwenda kukiona na kukitazama kati ya Dar es Salaam Young Africa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nani ametisha? Nani ametoa uzi mkali zaidi kwa msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika 2023 2024? Wananchi wamezindua jezi zao baada ya jezi za wekundu wa Msimbazi tayari kuwa zimezinduliwa masaa mawili before, na sasa wameangusha chuma kizito. Uzi wao ni kama unavyouona kwenye video. Kati ya Dar es Salaam Young Africa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ni timu gani imetisha? Ni timu gani imetoa uzi wa viwango vya juu zaidi? Sheria Ngowi ambaye ndiye mbunifu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa hakika ametengeneza jezi bora, lakini pia Sandaland ametengeneza jezi bora kwa upande wa Simba. Weka ushabiki pembeni, njoo na maoni yako binafsi. Wewe kama mwanasoka, mwanamichezo, mwana kandanda kabisa, unaipa asilimia ngapi uzi ambao umezinduliwa na Dar es Salaam Young Africa, lakini pia uzi ambao umezinduliwa na Simba Sport Club? Wewe kama wewe unatoa asilimia ngapi kwa ubunifu huo, kwa ubora wa jezi, kwa uzuri wa jezi ambazo zitakwenda kutumika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Simba wanayokaribisha ASEC Mimosas Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africa wakienda kuanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad katika ardhi ya Algeria dhidi ni siku ya Novemba 24. Yanga wametisha uzi kinoma noma, Simba pia wametisha kinoma noma. We kama mdau wa soka unaipa asilimia ngapi jezi ambayo imezinduliwa na Young Africa, lakini pia jezi ambayo imezinduliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Unapita na ipi? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.